25. And at that time, me and my two very good friends, Dr. Max and Dr. Martin, who's a very good friend of mine, said something very deep. Said something in India. He said, "Pati, pati, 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 pati." I will leave you.
Kwa hivyo leo iko siku yenu, iko kunywa, chakula yote iko, enjoy.
Goja goja, hata mimi iko sema ongea ongea eh? Nini iko enjoy, lakini hapana kunya kunya sana eh? Monday iko job, hapana kunya mingi. Sasa baadaye ya enjoy iko kunya maji mingi sana, alafu uingia kazini. Kama hapana ingia natoa.
Ah, we acha kiherehere bwana. Ah.
Wewe matchstick boy.
Si tumeambiwa tukunywe tujibambe. Kwani mtu anakunywa na breaks?
Enjoy enjoy, lakini hapana sana ah.
Ah.
Hapana iko kuwa job Monday.
Hilo tuliza.
Hata leo mimi iko kunya hiyo wine eh.
Tuliza, tuliza, tuliza.
Hello.
Anza huyu HR. Unafikiria wewe ndio unafutanga watu kazi? Mimi nitakufuta. Kwani ni nini?
JB.
Nesa mra.
Gero, washa kuchoma, washa kuchoma.
Huyu ana roho mbaya huyu HR.
Washa kuchoma kasi.
Wewe na wewe investor upeleke investment yako urudi.
This is not right.
Sikipendi hiki kimama. Inakia.
Sasa
Ni kibaya. Kwanza hiki HR. Aka ka secretary nitakapea mimi.
tutafurutwa kasi. Gero, tutafurutwa kasi.
What are you doing?
Nita
Tutafurutwa kasi, nyamaza.
JB.
Tutafurutwa kasi.
JB.
na ne member si
Listen.
Monday.
yako ni yani.
Yes. Who's telling you already?
Investor, ulisema ulikuwa na nani wa?
What are you doing to our guest?
Wewe ngoja.
Vicky, just fire him right now.
Basi.
What is wrong with you?
No, acha nishukue.
What are you doing?
Mimi naenda tu.
Can't find
Tarehe 23 Disemba, wewe alikuwa wapi?
Sisi iko fanya hiyo New Year party huh? Iko hapo club ingine.
Kufanya nani?
Hiyo workers yetu iko patia hawa party kidogo, hawa iko fanya kazi mzuri sana.
Wewe na nani?
Mimi husband yangu, hapana na wewe, iko husband yangu na alafu iko hiyo investor kubwa pia na all our workers.
Na mlipokuwa mkiendelea na party ya kufunga mwaka na speech mkitoa, kulitokea kitu gani? What happened?
Oh, okay. Thank you for putting in English. I was losing. So we were enjoying, but don't go tell anyone hiyo siku hata mimi ko kunya kunya wine kidogo.
Uko kunya?
Yes, kunya kunya, drinking, drinking.
Oh, drinking, drinking.
Yes.
Alafu
Alafu hiyo suitcase iko fanya kazi.
suitcase ni nani?
Hiyo iko jina suitcase in Swahili iko nini?
Masanduku.
Iko jina yake hiyo.
Ndio.
Yeye iko anza kukuja karibu yangu na flirting flirting na mimi nasema hata yeye iko penda kitu kubwa kubwa. Mimi iko sema yeye, wewe jangli, hapana ongea namna hiyo, wewe hapa niko husband yangu na yeye iko kubwa kubwa pia. Mimi iko kula tu yeye, alafu yeye iko enda na flirt na watu, alafu yeye iko anza tukana tukana hiyo ye iko anza kutukana watu, alafu ye iko sema nini, hapana iko patia mimi sisi pesa mzuri, iko fanya kazi kama pundi.
Abuse, kwa Punda, punda. Punda.
Yes.
Fanya kazi kama punda.
Donkey, no?
Yeah, donkey, yeah.
Pundi.
Yeah.
Oh, Punda.
Punda.
Oh, sorry. Thank you. Huh? So ye iko sema sisi iko fanya kazi kama punda hapa na iko pata hiyo mshahara mzuri. Lakini mimi iko sema wewe iko pata mshahara mzuri, lakini wewe iko kunya I mean kunua hiyo kitu yako, eh? Alafu yeye iko enda hapo na workers zingine, alafu slowly slowly mimi iko ona iko kama wrestling iko endelea hapo, eh? Iko kama wrestling ring, hiyo kabera iko fire namna hiyo, alafu yeye iko chapa yeye chapati moja sura.
Kawira ni mfanyikazi.
Yes, very good woman. Kawira, namaste.
Alichokozwa.
Yes, hiyo suitcase iko baya sana mudomo.
Na huyo Kawira yuko hapa.
Yes.
Na huyo masanduku ambayo ni mfanyikazi ambaye alilewa wakati wa kufunga pati ya kufunga mwaka na kusema maneno mengi yuko hapa.
Yes. Yes. Yes, iko hapo. Na mimi hata iko announce kwa hiyo party. Nini iko kunya kunya a lot, alafu kunwa maji, alafu iko sawa sawa ingia kazi Monday. Lakini hapa nasikia.
Na ilikuwa ni hoteli ya mtu fulani.
Yes.
Kwa hivyo mlikuwa mmepeleka hao hoteli.
Yes. You know, last New Year, you know, you have to celebrate nicely and appreciate them.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Yes.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Madam Boss, nikieleza hii mahakama ya kwamba nyinyi mmeomoka, Mlikuwa mnakula mnakunywa vitu watu wako na pesa, watu wako na pesa.
Yes. What is amoka? Sisi iko amuka every day amuka. Nani iko amuka?
Oh, nyinyi watosi, yani basically nyinyi watosi mlikuwa mnakunywa vitu soft soft kama champagne, vitu kama hizo, alafu sisi mnatupatia mang'ang'o machwara ndio tu misbehave, mtufute kazi.
Oh, yes.
Natanganya.
I don't even know those names.
Mang'ang'a ni nini?
Everything was designer label, very expensive stuff. Even our workers, we gave the same one because we can't separate. So we even gave them the very good stuff.
Yes.
No wonder he was not, he's used to the other stuff.
Yes. It is the truth. Unajua amezoea mang'ang'o.
Ah, wewe uchui maneno.
Umezoea mang'ang'i kila.
Nakuuliza, nikieleza hii mahakama kila mahali tukiwa kwa factory unanifuatanga tu ukiniambia shik, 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 nikunikatia nikakukataa ukakuja hapa kusema maneno.
Mimi wewe iko ona hiyo sura naona hiyo mwili, wewe iko kama matchstick kama mimi iko ka wewe iko punjika eh?
Si hivyo ndio ulisema ati nitakuwasha moto.
Moto ya wapi? Wewe iko baridi sana, hapana hapana moto.
Moto ya mapenzi.
Mshtakiwa wa pili, una swali?
Madam sir.
Yes.
Namaste.
Namaste kamera, wewe kusajua. Very good.
Yeah, yes.
Hata hiyo mimi kupatia wewe promotion, no?
Yeah, asante.
Juu ya hiyo.
Asante. Mtu akikuja akuambie kwamba wewe you are very ugly, ndio maana bwana yako akujangi sana kila siku, utasikia aje?
Are mimi iko chapa hata hiyo mtu chapati mbili tatu na kaa juu yake.
Ehe, ehe.
Eh.
Thank you. Mheshimiwa, sina swali ingine.
Mimi iko sema hata sai iko piga yeye chapati moja.
Sasa
Na kama ni ukweli?
unamaanisha nini? Mtu alikwambia
Huyu alikuja akaniambia ati mimi I am very ugly, ati mimi ni wanu njibi, ndio maana bwana yangu anaendea watu wenye wako na sepu kama ya supa ya sonda.
Si ni ukweli lakini?
Wewe mheshimiwa, kama ni wewe mimi uko kwa viatu zangu, utasikia aje?
Chapa chapa kaa juu yake.
Tunaye shahidi mwingine?
Yes.
Iko fire wrestling, ah?
Hapana.
Unagaragasa
Mheshimiwa hawezi sikia kitu yote kwa
Fire fire chapa yeye.
kila
sababu yeye ni mrembo, wewe si mrembo.
Ingia pale.
Majina yako kamili?
Anaitwa Gladys Ole Munoma.
Ate Gladys.
Eh.
Mimi Douglas Ole Munoma
Mimi Douglas Ole Munoma
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
naafa ya kwamba maneno mimi nasema kwa nokoti ukweli kabisa.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gladys. Douglas.
Douglas, eleza koti unafanya kazi wapi?
Mimi ni muskari.
Muskari kwa wapi?
Muskari nafanya kazi Wanda.
Wa?
Wanda.
Wanda ni wapi?
Wanda Suria.
In Australia.
Eh.
Kwa kampuni ya nani?
Kabuni ya hii mtu naitwa Mbili Mbili.
Unasema kitu gani?
Mbili mbili gani?
Anaitwa Mbili Mbili. Wewe na wewe ni mbili moja. Wewe na wewe mbili ingine. Ikikamatana inakuwa ni yeye. Ni mkubwa round about mbili mbili.
Anaitwa nani? Na tarehe 23 mwezi wa Disemba alikuwa amefanya kitu gani?
Ilikuwa imeitia sisi birthday.
Kwa amefanyia kalamu ama birthday?
Hiyo hiyo ya kusherekea sisi yote pamoja kwa kasini, ikuje hapo isherekee.
Ukikawa namna gani huko?
Sasa wakati sasa sisi imewekwa hapo inakunywa kijana, kumbe kuna kijana moja inaitwa inaitanga nini lipstick. Ni kidogo. Ni kidogo sana hiyo kijana.
Ndio.
Hii kijana kumbe ilikuwa tukikuja na yeye ilikuwa imekula kula. Ilikuwa imebeba beba hii mkuli hii ina mesa, unaweka kwa mfuko na mesa.
Ndio.
Sasa kukuja pale, ikafika pale tukaletewa mali. Mudosi ikaletea sisi mali tukaanza kufurahi. Kijana kuweka kidogo hivi, ikaanza vituko. Mara inatusi mudosi ya mama, inatusi mudosi ya mwanaume, inatusi mpaka ile ingine inasing'ang'ia sisi kwa kasini.
Huyo jamaa yuko wapi?
Kijana ndio hii.
Na mwisho alifanya kitu gani?
Mwisho mwisho sasa wakati imeanza matusitusi inakuja inaanza kunyang'anya mudosi pombe, nikakamata yeye. Asiki ikapindukia hii msichana ingine. Hii msichana inaitwa Bwira. Ikaanza kukamatana. Mimi ni kuingia kati nisaidiane, nikaona kijana imegongwa, nikafurahi. Nikajua sasa hii vita ni mzuri. Nikakaa kando nione kijana washa ikongotwe.
Alikong'utwa na nani?
Na hii Bwira.
Ya?
Bwira.
Bera ni nani? Ni mtu mnafanya na yeye ama ni msichana ama ni
Ni msichana inaitwa Bwira, najua majina ya huko. Gavira.
Kawera?
Hiyo
Wako ako hapa?
Iko hapa.
Iko wapi?
Ndio hii.
Na huyo kijana ambaye alikuwa anachokozana?
Ndio hii.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Hiyo kampuni umefanya kazi hapo miaka ngapi?
Imefanya Ni kama 3 days.
Wewe unamaanisha
Umefanya kwa
Umefanya siku 3.
nini?
Miaka 3.
Siku 3.
Aya, nikieleza hii mahakama ya kwamba kwa sababu yako unafikianga tu hapo kwa gate, unanisikilia wivu kwa sababu mimi nafanyanga inside job ya kupanga vitu kwa kampuni, ndio unaniekelea. Nimetanganya?
Sasa yeye nini?
Nimetanganya?
Wewe
Madanganya, ni mdanganyani. We ni mdanganyani.
Tuachielewi.
mshtakiwa wa pili.
Girando, ni mara ngapi huyu kijana amekuja akatutukana hapo kwa ofisi?
Ero. 24 hours.
Huyu hakuangi kwa ofisi, huyu ni kwa gate huko nje.
Nyamaza, si anaangalia, si yeye ni kama CCTV ya kampuni. Sasa mtu akikunywa na alafu alemewe kabisa, mimi nimuguse tu hivi kwa sababu ameisa na already ni 1 GB aanguke, mimi niko na makosa kweli?
Ulifanya mzuri sana, hata nilikuwa nataka ukanyangie chini. Unajua kamati ya chini, kama ukanyange kabisa kila kitu.
Sina swali lingine mwesi.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, thank you very much.
Ako sawa.
Kwa hivyo uliitwa na mwenye hoteli akakwambia nini?
Ndio mheshimiwa. Akaniambia iko furugu inafanyika ndani ya hoteli yake.
Ndio.
Iko tajiri alikuwa ametayarishia wafanyikazi yake end of year party.
Ndio.
Lakini sasa hao wafanyikazi iko mmoja amekunywa, amekuwa ameanza kuchokoza wenzake, hata wamepigana.
Yuko wapi huyo ambaye alikuwa chokozana?
Huyu hapa anaitwa Masanduku.
Na alikuwa mpigana na nani?
Na Kawera, huyo anaitwa Kawera.
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali.
Hebu nikuulize, unafanya kazi kwa kampuni ya pilipili?
Hapana.
Okay, unasikia inaitwa end of year party ya staff members.
Ndio.
Na wewe si staff.
Yes.
Ulikuwa unakuja party wenyewe kutandia kazi gani?
Mimi hakuna kudandia, mimi alikuja sababu wewe alianza kufuruga watu. Mimi alikuja kustobisha hiyo story.
So nikieleza hii mahakama, ulininyemelea ukitaka tu dance, nikakwambia I'm okay. Ndio unakuja kuniekelea hapa, natanganya.
Unadanganya sababu mimi alipata wewe tayari wewe amekanyagiwa chini. Mimi alisaidia wewe by the way.
Okay, tuendelee kusaidiana.
Mshtakiwa wa pili.
Police officer.
Ndio.
Uko na watoto?
Ndio.
Uko na bwana?
Ndio.
Bwana wako ni ndeskora ama ni wakila ni mbonda?
Ati?
Bwana yako ni ndeskora ama ni mbonda?
Unamaanisha nini? Hebu fafanua hiyo swali.
Bwana yake ni wa kuishi ama anakujanga ndeskora? Asubuhi anaenda jioni.
Ya kuishi.
Au ni wa kuishi.
Ndio.
Sasa mtu akitoka from nowhere, kitu ya kwanza huyo mtu hata hana nyama kwa mwili. Kitu ya pili huyo mtu sio sober. Akitoka from nowhere akwambia hata hujui kupanga uzazi, kazi yako ni kuasiria watoto kama panya, utasikia aje?
Vibaya, hiyo ni matusi.
Na mtu akikuja akwambia ati bwana yako hata ndio maana anaenda nje na masirie queen kwa sababu hujui kuvaa, utasikia aje?
Arda, hiyo ni matusi.
Ah, wewe umeona amevaa aje?
Nyamaza.
Wakati yako ya maswali iliisha.
Mimi atasikia mbaya.
Utasikia aje?
Vibaya.
Na si utafikiria tu, utafiru ndani ya roho usukulie sheria mkononi na ugaragase huyo mtu kweli kweli.
Ndo. Lakini iko sheria ya kufuatwa. Mtu akikuchokosa iko ile njia wewe anafaa kufuata.
Lakini hata nyinyi mko slow on response. Mbona mlingoja anitusi? Si mungeingilia kati saa hiyo?
Sasa wewe hakusema yeye anachokosa after furugu ndo sisi alipigwa na mwenye hoteli.
Ai, mi singengoja, ndio maana andasi zilinipanda na nikasukulia hatua mkononi. Kwa hivyo mimi sijui hata kwa nini ulinisika. Ni hayo tu.
Sababu wewe ilikuwa public nuisance, nyinyi alikuwa anapigana.
Tunaye shahidi mwingine.
Majina yako kamili?
Majina yangu ni Alphonse Makacha Totumakoa.
Alphonse Makacha Totumakoa. Wewe ni watende gani?
Mimi ni wa nini, siku hizi niko nini hii ya nini Buddhist. Buddhist.
Ni gani?
Si ni ya Kikristo?
Hapana. Buddhist ni kutoka Asia.
Si ya Kikristo, ni ya Wahindi hiyo.
Basi mimi ni wa Kutundu basi.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo. Haya, inua hii juu.
Sasa hii ya Buddhist ulikuwa unajiwekelea, unajua vile wanaomba.
Yes. Hapana.
Haya, rudia maneno nyuma yangu. Mimi Alphonse
Mimi Alphonse Makacha Totumakoa.
Makacha Totumakoa. Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Makacha.
Makacha.
Eleza, anza kwanza kueleza koti hii.
Ndio.
Kazi unayofanya ni kazi gani?
Normally I'm a bouncer na nafanya kazi ya kulinda watu Pikane mahali yoyote mheshimiwa.
You are about aware.
Yes, hapa hivi pande ya nini club ya Ruaka mheshimiwa.
Ruaka.
Ya mtosi yangu.
Umeajiriwa na nani?
Mtosi wangu mheshimiwa.
Anaitwa nani?
Ondieki Nyukakwota mheshimiwa.
Tarehe 23 Disemba. Ulikuwa kazini?
Yes, I was, yes, nilikuwa kazini mheshimiwa. Nilikuwa kazini.
Kulikuwa na nini katika siku hiyo kazini kwenu?
Hiyo siku mheshimiwa, mtosi aliniita akaniambia kuna watu ambayo wanakuja na wanakuja kukomboa hapo mahali wafanye end party mheshimiwa.
End of year party.
End of, yes, ndio hiyo mheshimiwa.
Na walikuja hao watu?
Hao watu walikuja mheshimiwa.
Ikawa namna gani?
Wakakupalishwa mheshimiwa. Sasa wakati walikuwa wanakunywa kunywa hapo, wanakula nini, kitoko kitoko, jamaa mmoja akaanza kuleta furuku mheshimiwa.
Ndio.
Na kuanza kutukanana pale hivyo mheshimiwa.
Na wewe kama bouncer ulifanya kitu gani?
Mimi nilimchukua mheshimiwa, nikamweka kwa chini mheshimiwa, nikamkalia mheshimiwa ndio asifanye furugu yoyote mheshimiwa.
Ukamkalia?
Nilimkalia mheshimiwa kuliko kumpika mheshimiwa. Nikamkalia mheshimiwa, nikapambana na yeye mheshimiwa.
Na alikuwa anachokoza watu.
Alikuwa anachokoza watu akitukana watu pale hivyo nini China zingine kubwa kubwa mheshimiwa, hata siwezi taja hapa mbele ya koti.
Huyo kijana yuko wapi?
Huyo ndio ule mheshimiwa. Ni kijana na nguvu.
Na walipigana na mama mmoja ambaye anafanya kazi.
Walipikana na mama mmoja hapo mheshimiwa. Yes.
Huyo mama ambao walipigana naye.
Ndio ule mheshimiwa. Kwani
uliwahi kujua ni kwa nini walipigana ama aliambia huyo mama kitu gani?
Sikuwahi kujua mheshimiwa, lakini walileta tu furuku na kutukanana pale chini mbaya mbaya mheshimiwa.
Ni hayo tu.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio mheshimiwa.
Niko na swali.
Uliza.
Nikieleza hii mahakama, bouncer ulikuja vizuri katikati ya pash.
Ndio.
Ukaniuliza kama iko pengo kwa kazi yetu. Nikakwambia hii si sura ya kampuni. Ukakasirika ukanikalia bure. Naweza kuwa nimetanganya?
Hiyo unasema urongo kwa sababu mimi kazi yangu ni kuchunga wale watu wanaleta furuku hapo. Are we together?
Si uliona size yangu hii ukafikiria na kujia kazi yako ya ubouncer ndio umekuja kuniekelea kotini. Naweza kuwa nimetanganya?
Hii mifupa.
Ndio inatunga watu wakifanya makosa.
Mifupa mikavu.
Naweza kuwa nimetanganya?
Hiyo unatanganya kwa sababu hata wewe mwenyewe mwili hata ukiangalia bouncer na who is bouncer here to speak the truth.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Mbebe face. Habari?
Mzuri.
Hai.
Siku nyingi.
Nyingi sana.
Sana ni kweli.
Nikuulize.
Niulize.
Wewe ukisikia mtu aliambia bibi yako ati bwana yake ni very ugly, wewe utasikia aje?
Huyo nitamlima. Bila wasiwasi nitamlima.
Hata utaningoja wewe utamlima mbele.
Sitangoja, nitamchapa.
Sasa huyu kijana ta imagine alisema ati you are the ugliest in the whole country.
Really?
Mheshimiwa, si ni ukweli?
Alisema you are the ugliest. Akasema mimi sijui kuvaa. Ati hata ni kunihurumia ulinihurumia ndio maana ulinioa. Akasema ati kazi yangu sijuangi kuweka spinning governor.
Please.
Watoto ninaleta Kenya kuleta.
Wacha nitili na kijana. Wacha nitili na yeye.
Ndiru naye. Ndiru naye saa hii.
Ni wacha nitili na yeye. Sawa mheshimiwa.
Umemaliza maswali?
Hayo yote. Ati sisi kazi yetu ni kujaza ulimwengu, ni kama tuliyepewa hiyo contract peke yetu. Utasikia aje?
Bibi yako.
Yeah, she's my husband mheshimiwa.
This is my wife kabisa.
She's my husband.
This is the best.
Kabisa kabisa mheshimiwa.
Hata wanafanana.
Wewe uone ni baby face.
Tuna shahidi mwingine.
Asante sana mzee.
Asante sana mzee. Ndio. Asante sana.
Si mimi niliongelea tu mapua yako.
Nyamaza.
Wewe toka ukoo unaenda wapi?
Nataka kuongea na mama kidogo.
Na unakuja kuomba pesa hapa.
Bounce pako nyumbani.
Ndio, majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota.
Gideon Ondiek Nyukakwota.
Ndio mimi.
Wewe ni wa dini gani?
Mkristo.
Mkristo.
Ndio.
Vizuri sana.
Ndio.
Kamata hii.
Ndio.
Inua juu. Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio. Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno nitakayosema mbele ya huu koti.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Thank you very much.
Bwana Gideon.
Ndio.
Unafanya kazi gani katika ujenzi wa taifa?
I'm a businessman.
Yeah.
Na niko na hoteli moja iko hapa Ruaka.
Ndio.
Inaitwa Status Lodge. Pale watu kubwa kubwa nakuja. Watu ambao wanajipatia heshima.
Ndio. Na tarehe 23 Disemba.
Yes. Ndio.
Kulikuwa na nini hapo kwenye klabu yako?
Kuna mtu naitwa Pilipili Bai.
Ndio.
He has a very, ana kampuni kadhaa. So akamwambia mimi kuna wafanyikazi ya kampuni moja nataka akuja afanyie staff party hapo.
Ndio.
Watu wanakuja akiwa wangwana, watu wanatulia, wakapatiwa speech, wanapiga makofi, wanaambiwa mtaongezewa mshahara after 3 years, wanapiga makofi, wakaambiwa sasa kuleni na mkunywe. Watu walibadilika, waje wakunywe. Kuna kajamaa nilisikia wanakaita Masanduku ama JB.
Ndio.
Sasa kanakuja na unajua kalikuwa kanaongea mbeleni mzuri, lakini baadaye sijui maneno ilienda wapi.
Kabisa.
Alafu hata kutembea anatembea miguu unasikia haina nguvu. Kuna mama alikuwa hapo, wacha tukane huyo mama, na wanafanya kampuni moja, anaambia kwenda huko unazaa watoto ati ni kama unazaa watoto mwaka hii mwaka moja unazaa mara mbili kama panya.
Na huyo jamaa ambaye alikuwa ameleta fujo yuko hapa.
Ndio, ndio ule si ndio huyo JB.
Mlijaribu kumtuliza, kumwambia kunywa polepole.
Tulijaribu kumuongelesha, tunamwambia sasa pahali imefika, enda nyumbani. Hata mimi nikamwambia nimejitolea nipatie we transport upelekwe nyumbani kwa sababu utafutwa kazi. Akaendelea kusema, akaanza kuniambia acha, kwani pilipili akinifuta kuna pali ingine.
Nyatu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Alikuwa nakunywa soda na huyu ndio alikuwa nakunywa pombe.
Niko na swali.
Ndio.
Uliza.
Hii biashara yako umefanya ya maclubs sisi umefanya kwa miaka ngapi?
Clubs. Niko na hoteli mingi.
Okay, na unajua pombe si supu, si ndio?
Si ndio?
Sasa kwa nikieleza hii mahakama ya kwa hii club yako specific ya Ruaka, unahusianga watu chang'aa na ndio ikachanganyisha watu. Naweza kuwa nimetanganya ikoti?
Ndio sasa si unaona nilikwambia nini? Amechanganikiwa. Hiyo club unaweza uza chang'aa.
Naongea aje sasa? Wewe ukiona hiyo kitu inafunuliwa hivyo inatoa fomu. Fomu inaruka.
Hakuna mheshimiwa, ile black label niliona huko ni huyu na bouncer wake. They are the only black labels kwa hiyo club.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na actually niko na comment.
Lakini kweli. Yes.
Comment ya nini?
Bwana Ondiek, uko na vacancy?
Yes. Kwa kazi kwangu. Sasa siwezi ajiri bibi na bwana.
Ai, ni vizuri please unipee kazi kwa sababu huyu alitukana Isara. Sasa tulifutwa kazi. Na in case turundi tutateseka sana.
Kama utaendelea kupikia bwana yako nyumbani.
Ai, nipee kazi nagwe.
Hiyo pia ni kazi, hiyo pia ni kazi.
Ako na kazi ya kupata watoto wako sawa.
Wewe utaendelea kuongea hivyo.
Ni vile tu hiyo inanga
Tunaye
Mimi sina
HR.
shahidi mwingine?
kitu.
Yes.
Mashtaka wamekwisha, baki na uamuzi wa mahakama.
Washtakiwa,
Ndio.
Yes, madam.
mbona mnalala kotini?
Sorry.
Na huyu ameharibu.
Attention was drifted to the guy.
Uongo, ameharibu hewa hapa.
Karani wa koti waulize watajitetea wakiwa wapi.
Oh.
Washtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio.
Mshtakiwa wa kwanza kujitetea ukiwa wapi?
Nitajitetea nikiwa hapa?
Uko na mashahidi?
Sina.
Mshtakiwa wa pili uko na mashahidi?
Nikiwa hapa. Nope.
Vizuri.
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako yote kamili.
Naitwa Chebi Masanduku.
Unaishi wapi?
Mimi naishi hiyo upande ya industrial area.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi kwa kampuni, kazi yangu ni kupanga masanduku huko Sigis. Kwa package mimi ndo nazipanga.
Endelea kuelezea koti ni kitu gani kilitokea.
Mimi kusema kweli ni mimi ni mtu napenda ukweli. Huyu unaona hapa colleague wangu ni miracle baby. Yaani ni mtu mtoto after mtoto after mtoto. Mimi nilikuwa tu concerned as a concerned party. Alafu unajua pia bwana yake ni sura ya kutisha. Sasa anatisha mpaka watoto.
Ulitaka akuoe?
Alafu na kitu ingine mimi nilikuwa na frustration kwa sababu nimekaa kwa ile kampuni, niko na experience ya kama 45 years. Na kazi yangu ni mshinda tu nikipanga. Watu wanakucha chini yangu wanaenda wanakuwa. Ni kama imagine wewe ukuwe scriptutor na ukuwe scriptutor hiyo sio mwaka yote bila promotion. Hata wewe ungesikia aje? Na unajua nilikuwa nimeronja kidogo. So naomba tu munisamee, sikuwa na ubaya.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili.
Kawira Makwa, mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Industry area.
Unafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Ninafanya kazi kwa Madam Saa, kazi ya usafi, kuosaosa huko kwa ofisi.
Kwa hiyo wewe ni cleaner.
Ni cleaner.
Unaweza kuelezea koti nini kilitokea?
Hiyo siku ya basi maandamu, huyu kijana alikuja akiwa amekunywa. Sasa wakati alipata pombe na anakunywanga zile za vibondi, akaongeza tena, akasindiwa. Na ujue sio mara ya kwanza, amezoea kuja kazini akiwa amelewa. Analala chini ya mti mpaka sakura hawezi akakula. Na ananga mtoto ama mtu mkubwa, wote anawatukananga the same. Sasa mandamu hiyo siku nagwa niliona imetosa.
Ananitukana aje mbele hata ya wandosi? Na alafu anaingilia mambo yangu personal just because he is a neighbor. Ai, mimi nikaona andasi hasa sipande. Nilimugaragasa. Ai, nilimsapa.
Kwa nini unanichapa na chakula?
Kusapa nayo nilimsapa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa, hapa ni tajiri ametengeza karamu ya kufunga mwaka, kuwapatia shukurani na kurudishia shukurani wafanyikazi wake. Wewe umealikwa na bosi wako, badala uende usherehekee kwa heshima, unaanza matusi. Mheshimiwa, ningeomba mshtakiwa wa kwanza achukuliwe hatua kali. Mshtakiwa wa pili, mheshimiwa, alikuwa provoked.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 92. Natakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kwenda kupigana hadharani. Tena ni aibu. Ha? Wewe kijana na starehe zako unakwenda kuharibia mtu ambaye ni mwajiri wako pati yake ambayo amewaandalia nyinyi wafanyikazi kwenda kujiburudisha. Huyu mama unamuingilia, unamwambia amezaa watoto. Hawa watoto iko siku amekuletea akakwambia umsaidie kulisha.
Hapana, si hata nasikia
Si ni watoto wake na bwanake. Na ni tabia mbaya sana, wafanyikazi wengine wameajiriwa kazi mahali, ana chuki na bosi wake, badala amwambie anangojea siku anafanyiwa pati ati amekunywa pombe ndiye anaanza kutukanana hapo. Hiyo ni tabia mbaya sana. Mshtakiwa wa kwanza, koti imekupata na hatia na imekutoza faini ya shilingi 3,000 ama kifungo cha miezi 6. Na wewe mshtakiwa wa pili, koti hii imekuachilia. Na wakati mwingine pia na wewe ukiona huyu mtu amelewa muondokee, kupunguza mambo ya vita na hasira zake hizo za pesa nane.
Ui, thank you. Na hasira. Asante.
Ni sawa?
si mimi ndo nimechapwa na chapati.
Thank you.
Sasa wewe toka, wewe ingia huko ndani.
Kira.
Kama utalipa faini sawa, ukikosa utakwenda jela.
Thank you ito madam. Thank you. Osea huko ndani.
Hiyo huko utatolewa huko.
Ai, siwezi tokea hapo.
Utatokea huko.
Ulikuwa unafikiria niko peke
Wewe.
Niachilie bwana, niachilie.
yangu?